Ni siku nyingine ya tarehe 30 ya mwezi wa 4, ikiwa tunaelekea ukingoni kuweza kutamatisha mwezi bwana. Leo nimekusogezea magazeti ya siku ya hii leo kuweza kutazama nini ambacho kimeandikwa. Yako magazeti makubwa sana ambayo niko nayo hapa. Kwa uchache sana tutakwenda kupitia vichwa vya habari na kwenda kutazama na kuona kile ambacho kimeandikwa hapo. Kama kawaida, mikononi hapa nalitazama gazeti la Mwananchi na kuna mengi ambayo yameandikwa, lakini taarifa ambayo imepewa ukubwa, mbu hatari sugu wa dawa aingia nchini, wataalamu waonya madhara yanayokuja, wataja mbinu za kujikinga. Hili ndio mbinu aliyoingia, yasema hii ndio mbinu alivyoingia na alivyobainika. Mvua zatajwa, serikali yatangaza mikakati ya kumdhibiti. Lakini Pwani Molecular Form ndilo jina ambalo huyu mbu bwana amepewa, ni jina la muda alilopewa mbu huyo ambaye amegundulika katika pwani ya Kenya na Tanzania, mwenye uwezo mkubwa wa kustahimili dawa za kuua wadudu na mwenye mbinu za kujificha na sumu yenye madhara kwa binadamu. Sawa, ni moja kati ya taarifa ambayo imeandikwa hapa katika gazeti la Mwananchi. Lakini mvua yafichua udhaifu wa miundombinu da mikoani, barabara hazipitiki, kazini na hata shuleni hakuendeki kabisa. Huu ndio uhalisia wa hali ilivyo katika baadhi ya maeneo. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi limeandika hivyo. Kuna habari picha pia hapa ikionyesha wananchi wakivuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini taarifa nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, kilio cha wabunge kuhusu umeme, Biteko atoa kauli, taarifa ambayo tutakwenda kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini Rosalynn, mkurugenzi mtendaji mpya MSL, habari picha pia hapa inaonekana. Lakini pia taarifa nyingine yasema wahalifu wa mtandao walivyokwapua shilingi milioni 5.3, taarifa ambayo utakwenda kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini nisogee katika gazeti lingine, gazeti la Nipashe pia niko nalo hapa na yako mengi ambayo nayatazama. Nipashe mwanga wa jamii ndilo ambalo niko nalo hapa, na kama ambavyo nalitazama kwenye skrini hapo, taarifa kubwa kabisa yasema wafanya biashara Kariakoo wadai fidia bilioni 40, ni 50 waliobomokewa na jengo na kupoteza biashara zao na mali zao, inatokana na uzembe wa ujenzi chini kwa chini uliosababisha dash dash dash. Ukurasa wa pili ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Nipashe. Lakini taarifa nyingine katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele, saratani mlango wa kizazi, tishio kubwa Tanzania, taarifa ambayo utakwenda kuipata katika ukurasa wa 5. Zanzibar kuanzisha soko la mitaji kuchochea biashara, ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe limeandika hivyo. Lakini msajili vyama vya siasa AG kuburuzwa kortini, ukurasa wa 3 umeandika katika gazeti la Nipashe. Lakini taarifa nyingine ya kuweza kuitazama hapa, TMA yatahadharisha mvua kuendelea hadi Jumamosi. Ndiyo kwanza Jumatano ndugu zangu, kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari katika maeneo ambayo tunatokea huko, sawa. Gazeti la Nipashe na mimi naliweka kando, pia natazama gazeti lingine na niko nalo pia hapa kama ambavyo nalitazama kwenye skrini yako hapo, gazeti la Majira na taarifa ambayo imepewa ukubwa pia, Marekani yaongeza nguvu vita dhidi ya Mpox nchini, yasema msaada huo unaonesha dhamira ya dhati ya serikali Marekani kushirikiana na Tanzania katika kulinda afya ya wananchi. Habari hii utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini benki ya ushirika Tanzania kuleta mapinduzi ya sekta ya kilimo nchini, ukurasa wa 10 mpaka wa 11 utakwenda kukutana na hii taarifa, utakwenda kuisoma hapo. Lakini taarifa nyingine ambayo imepewa ukubwa, TAKUKURU ya wanoa wahariri kuhusu rushwa uchaguzi mkuu, taarifa ambayo utakwenda kuipata katika ukurasa wa 4. Naliweka kando pia gazeti la Majira mikononi mwangu pia niko nalo gazeti la Uhuru, na kama ambavyo nalitazama hapo kwenye skrini yako, Uhuru, taarifa kubwa ambayo imepewa kipaumbele, yasema wadau wataja mafanikio ya uanzishaji benki ushirika, wampongeza Rais Samia kuwa mstari wa mbele kufufua sekta zilizosahaulika. Lakini wasema kuanzishwa benki hiyo kutaleta mazingira mazuri kwa sababu ushirikiano, kwa sababu itashirikisha watu wengi, sawa. Katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, utakwenda kusoma kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Majaliwa hawapa mbinu wanahabari kutumia AI, sawa. Taarifa ambayo unakwenda kuipata katika ukurasa wa 3. Lakini mrithi wa Papa Francis Mei 7 atakwenda kujulikana. Diesel, petrol kuendelea kuchangia mfuko wa maji. Taarifa ambayo utakwenda kuipata pia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Maendeleo ya waziri Ndejembi maeneo ya Oysterbay Masaki, utakwenda kusoma pia undani wa taarifa hii. Ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Deogratius Ndejembi ametoa maelekezo matano kusaidia kufanya marejeo ya mpango wa uendeshaji upya eneo la Oysterbay na Masaki. Ukurasa wa 6 utakwenda kusoma undani wa taarifa hii katika gazeti hili.